Kwamba viwango vya maambukizi ya virusi vya Ukimwi vinazidi kupungua humu nchini bila shaka ni suala la kujivunia, lakini takwimu zilizotolewa leo na shirika la kudhibiti maambukizi ya maradhi ya Ukimwi zinaibua hofu kuhusu mitindo katika jamii, ambapo kati ya maambukizi mapya 88,000, asilimia 21 ya haya ni kati ya wanawake wa umri kati ya miaka 15 na 24.
So this discussion must actually begin at the household level, and as a parent, you fail the examination of doing that duty when your child asks you that first question, where did I come from? The answer that you give, because our children tend to believe in us. And the moment they discover that you're not saying the truth, they'll surely find answers elsewhere.
Lakini huku tukitafakari kuhusu majukumu ya wazazi, takwimu hizo zinaonyesha kuwa idadi ya maambukizi kwa wanaume ni kutoka umri wa miaka 30 na zaidi, pakiibua maswali chungu nzima. Je, ni hawa ambao wanawaambukiza wasichana wa miaka 15 na 24?
The young women have a higher prevalence, have a higher number of new infections. But as you go further into the ages, older men, the HIV prevalence among older men increases significantly as we get to the 30s. Perhaps are we experiencing issues of cross-generational sexual relationships?
Swala ambalo limeibua tena mjadala kuhusu pendekezo la kuanza kusambaza mipira ya ngono kati ya watoto chini ya umri wa miaka 18.
The young women have a higher prevalence, have a higher number of new infections. But as you go further into the ages, older men, the HIV prevalence among older men increases significantly as we get to the 30s. So that may then come down to the question that I think Nelson asked is, where are the social scientists? What can they tell us? Perhaps are we experiencing issues of cross-generational sexual relationships?
Ajabu ni kwamba idadi ya maambukizi mapya miongoni mwa Wakenya walio katika ndoa ni ya juu zaidi kuliko maambukizi kati ya makahaba na wanaoshiriki ngono kiholela. Kando na hayo ni kuwa kaunti ya Nairobi sasa ndio inaongoza katika idadi ya watu wanaoishi na virusi vya Ukimwi, ikifuatiwa na kaunti ya Homa Bay ambayo kwa miaka imekuwa ikiongoza. Kisumu inafuata kisha Siaya. Kati ya kaunti 10 zilizo na idadi ya juu zaidi ya maambukizi ya virusi, kaunti ya Kiambu ndiyo ya mwisho na watu 46,000. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.